Sasa wewe kumbe simu unayo mkononi. Mimi napita toka muda huo. Muda wote unachezea simu tu, simu unayo mkononi ila mimi simu zangu uzione, si ndio?
Sasa Mungu siulize kwanza kuna nini kwa tatizo gani?
Sio niulize, ungetakayo mimi simu ungepokea kwa wakati.
Haya basi basi.
Huo ni ujinga unaofanya. Nyinyi ndio mnasababisha na wenzetu tatu bakwe. Haya pengine uko unataka kupigwa simu uulizwe bwana huyu tumbake tusimbake, wewe unichogoa hedi. Sasa si shabako hatari kwa namna hiyo.
Basi Mungu kaa chini tuongee.
Ah, sio hivyo bwana.
Kaa chini tuongee mume wangu, mbona hivyo?
Ah.
Simu tunapiga ilikuwa chumbani. Angalia mume wangu, si hapa uone na mimi nimekupigia mara tatu na sasa hivi tena hapa unaingia mimi niko nakupigia tena. Si unaona hii hapa my husband au uone?
Ah, unajua kuna vitu vingine inatia hasira. Nyinyi bwana ndio yani inatia hasira sana. Wewe si mimi nimepiga we.
Basi mume wangu, basi nilikuwa nafua, si unaona manguo alivyokuwa mengi, si unaona juu ya kamba, nilikuwa nafua, simu ilikuwa ndani.
Eh? Ah.
Lai mwenyewe si unamjua mtundu huyo, nikaogopa sijakaitia kwenye maji.
Unajua wakati wenyewe umeharibika.
Basi mume wangu.
Sasa hivi ukisikia kimya nusu saa tu mke wangu umebiduliwa bidu.
Ulivyokuja kaa kifua.
Ah, sasa ndio akili.
Kwa ukajuaje?
Ah we, yani kama singekukutapa.
Eh. Usiniambie tatu.
Tuke. Manake unajua kifanyika nini?
Eh.
Tungegawana majengo ya serikali.
Oh. Sasa umeona kama hivi?
Eh.
Sasa hapo cha kufanya simu kaeka chaji juu.
Ah.
Kisha na mimi hapo tukaanza kucheza yote maji kwenye mabeseni.
Make nimepiga mara kwanza, nimepiga mara pili.
Eh.
Leo tu.
Yaani Mungu unajua umekuja hapo mpiga mara tatu tu.
Ah, ni ndogo ile.